Wananiita Suke, Badili Town Daily. Oh. Hey, ah. Hey, hey. Oh. Huku kwetu fe hakuna, mtaa umeshindikana, uwe mtoto uwe mzima, mitusi kawaida, uchawi kutwa kulogana, ugomvi miksa kusutana, si kwetu hatujali, ukiwaza utajua hatulali.
Hivi tumefikaje hapa? Hmm?
Sasa unaniuliza mimi najua.
Maana mimi sikumbuki chochote.
Alafu wewe mchungaji, hawa watakuwa watu wako wale wale unaoibiaga sadaka. Eh? Mimi mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa niko sehemu napiga vitu vyangu.
Mimi kwenye watu wangu wa sadaka hamna mtu ambaye yuko kwenye kitengo cha ugaidi kama hivi. Maki huo ni ugaidi. Kama kuna kitu umemchukulia si umrudishie.
Sasa nani mchungaji? Eh? Sasa wewe si ndo mchungaji? Wewe mimi nikikumbuka, japokuwa mimi sijawahi kusoma yale mavitabu ya sijui ya dini, lakini kuna wale walikuwa wamesijui wametumbukizwa kwenye nini ile nini shimo la nini? Walikuwa na simba.
Wakina nani?
Sisi wewe ndio mchungaji sasa, wakamuomba Mungu sijui milango ya gereza ikafunguka.
Mimi mwenyewe siwajui.
Omba sasa kamba hizi zitoke.
Kwani mimi najua ukubwa wa kosa ulilofanya mpaka sisi tuko hapa.
Yaani wachungaji wengine njaa tu. Yaani mnaibia watu, mnaibia mpaka magaidi. Ona sasa tu mimi nimekuja kuishia pabaya.
Sasa kama vile unakosea, kwani kitengo cha kuiba ni nani? Si wewe? Ah, mimi ni mchungaji, nimemwibia nani?
Sasa tumefikaje hapa sasa?
Ndio nikuulize wewe sasa. Ndio tuweke kabisa mazingira si kabisa jalala. Si jalala ni kabisa hapa jamaa. Kudhalilishana huko. Wewe kama kuna kitu umenani urudishie. Kama kuna kitu umemwibia urudisha.
Au mchungaji au ni mtoto wa kishua ndo ametuteka hapa.
Mtoto wa kishua?
Eh.
Ah, sifikiri.
Au ni mama mchungaji?
Ni binti wa kiserikali.
Eh, binti wa kiserikali.
Hapana, mimi sifikiri kama anaweza kufanya hivyo. Sifikiri kabisa. Labda atakuwa ni wewe. Wewe kumbuka nani una ugomvi naye. Kumbuka nani una ugomvi naye.
Mimi nishasangarai sana huko mchungaji. Mimi sielewi ni hata na ugomvi na wangapi. Yaani kama na ugomvi labda dunia nzima.
Sasa ingekuja sasa kama vipi tu tuyaweke sawa masuala tuyamalize. Huku kudhalilishana sio wengine watu wakubwa.
Mimi nishachoka mchungaji, hapa nishachoka. Kwanza hata sielewi. Mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa zangu niko na wewe tunapiga vitu. Ukaita na uliita sijui Range Rover ile ije tuchukue eti.
Nani? Sio Range Rover.
Eh.
V8.
V8. Basi hao ni watu wako, wewe ndio unajua mchungaji.
Mimi ile gari nilikuwa nimeiona tu, lakini nilikuwa sijui nani alikuwa anaendesha.
Mchungaji. Mimi nataka kwenda nyumbani mchungaji.
Uende nyumbani kwa style uliokuweka. Kweli ndio umewekwa style nzito. Hata bwana wangu inaonekana kosa kubwa umelifanya wewe. Ndio maana imekuwa hivyo. Yaani kosa kubwa umelifanya wewe. Sio kwa style hizo walizokuweka. Hapo inaitwa style gani? Mpaka
Sijui popo kanyambingu. Ndio hiyo.
Hiyo mpaka kudownload hatuijui jina. Alafu huyo aliyokuteka anaonekana mfugaji.
Au ana maana gani? Sasa yani maana yake mimi mtoto wa kiume ananiweka staili kama hizi, anania gani na mimi mchungaji?
Kwa baadaye utaangalia kama uko salama.
Hivi kumbe ni Kuria?
Kwani mnafahamiana?
Ni msukume sasa.
Sasa Kuria mwanangu, sasa umetuteka hivi, kuna kitu gani tumekufanyia mwanangu?
Mimi ni kinega. Uni. Mimi unaniita kinega.
Lakini Kuria, yale mambo tuliongea yakaisha mwanangu. Eh?
Sasa kama huyu alikuita hiyo unaosema kinega, mbona mimi sasa nimehusikaje?
Mura. Wewe tulie tu. Wewe kwa nini unatembea na wahalifu? Mtu ananiita kinega hapo unatembea naye.
Lakini mimi sijatembea naye.
Takira.
Mimi nimetembea na wewe.
Kuria, tusameane bana, sisi ni binadamu. Eh?
Sasa wale wanataka na kikebi wale kumanyika binadamu hubalinga au hawapo. Wakati unaniteka na kisu pale kwenye uswasi. Unaniambia kinega, tunakuja kutamba mimi leo ni siku mbaya.
Mkuria, unasikia? Unajua Yohana mstari wa 10 kitongoji cha 8 wilaya ya Yakobo inasema kwamba usimtese ambaye hakutesi. Mbona mimi unanitesa? Hapa mimi nimehusikaje?
Sio asimtese ambaye atutese, yani asitutese sisi wote.
Wewe si ndio ubaki malizane naye?
Hii ni wilaya ya Yakobo, hii ni wilaya ya Mukomosa.
Sasa Kuria, soma hata maandiko sasa matakatifu.
Kuria, Kuria, mimi na familia inanitegemea. Sasa
Tena wewe ndo mjinga, yaani wewe ndo umbwa kabisa wewe. Usiongee kabisa. Wewe ndio uliniteka unaniita mimi kinega uswasi umeniwekea kisu hivi. Umenyanyua kisu nataka kunichoma.
shetani tu Kuria.
Sasa na mimi ni shetani. Tulia nimalize kula, niwakaange na mimi.
Sasa Kuria nisikilize basi. Kuria unasikia? Yaani mimi naomba unifikirie fikirie. Maki juzi ndo nimetoka kuongeza wanawake wawili waliniletea.
Kikanchoka endera mtu arambere kila kinega. Kwa nini utaendera mtu ananiita mimi kinega? Hivyo unajua tu siri ninavyouma. Kwanza kinega utaniambia maana yake ni nini? Yaani nikimaliza hapo utaniambia maana ya kinega ni nini? Funga karangi.
Kuria, sikia, ndete sigara kwanza afu nikwambie.
Bye, sisi tuko kangi. Mimi nikakuletea sigara mimi. Ngoja nimalize.
Unayemtuma mwambie aje na bali mimoja.
Mchungaji wewe uko serious wewe mchungaji?
Wewe umeona kama mimi nacheza hapa eti naletea sigara na balimi. Nitawapa. Nyie tulieni nitawapa.
Basi niachie mimi niende udili na shetani mwenzako huyo.
Ngoja kwanza subiria kwanza balimi. Tulia.
Kuria, hicho chakula hicho.
Ukitunole.
Hiyo si ni nyama hiyo Kuria.
Anda tumunye.
Acha roho mbaya.
Yaani bora hata nisingekuwa mchungaji. Maana uchungaji unipi faida, ni mateso tu nani.
Kuria, ona wanasema binadamu wote ni sawa.
Najua isingekuwa kwamba ningeambiwa kwamba chakula ni kukiheshimu ukiwa unakula. Isingekuwa niendelee kuongea hapa.
Nani bakiza nyama hiyo sana ni hapo. Kuria bakiza basi hata hiyo nyama hapo.
Muraza tugumu.
Lakini Kuria wanasemaje? Unapomtesa mwenzako, mpatie chakula ale ashibe kwanza.
Uswasi ulinipa chakula. Ulinipa chakula. Ulinipiga dina mate, ulinipa chakula. Mahiri tugumu.
Kuria.
Huyu kijana atakuwa ana ndugu na Idi Amin eti. Ana roho mbaya.
Kichwa chote amekula.
Kamiti amini mami wenyu mugambe.
Mimi nifungue, mimi sina makosa, mimi niondoke.
Susubirie balimi nakuja kukufungua. Wewe subiri balimi nakuja kukufungua sawa?
Bali mimi nimeharibika.
Umeomba balimi yeye. Subiria nakuja kukufungua na kukatia na balimi na wewe na kufungua na kupana sigara. Sawa? Tulie.
Lakini Kuria, tupatie basi hata chakula tu.
Chakula ndo mnataka eh. Nataka chakula. Mimi sio mchoyo. Mimi sio wewe. Muoneshe. Mimi ni mstaarabu. Mimi sina roho mbaya kama ya kwako.
Wewe ndo nataka, mimi nimeshiba.
Ngata ugali.
Tungate ugali.
Ngata ugali.
Wewe unakuwa shida na ugali ule ugali.
Mra ngate. Meso ugali hapo sasa hivi.
Mimi
Mamra, tarumu kima. Ngata ugali. Acho, ngata ugali. So nataka mnataka chakula ngateni.
Ile ndio ifiki.
Utapita mra. Tamera. Mesa. So nataka ugali mesa. Mbona mimi unapita?
Nyama. Nyama.
Nyama eh. Ni nyama kutuna. Tugu munywa. Acho ngoho. Mra. Wewe kwa kuwa hukunikosea, nakupa nafasi ung'ate. Sawa? Unang'ata kidogo. Ng'ata hapa hivi ndo kuna mnofu. Ng'ata, ng'ata hapa hivi.
Ah, sawa.
Ng'ata. Ng'ata hapa. Unang'ata nyama pamoja na ugali.
Sasa nipe nyama kwanza, ugali si tayari.
Hivi nkombangiro ulingi.
Lakini Kuria, nipe basi hiyo nyama tu, mimi nipo tayari unitese mpaka hata unavyochoka wewe Kuria, nipe tu hiyo nyama mimi nile.
Unanipangia mchungaji. Sasa nikwambie hivi sawa? Mimi siongee na watu ambao hawana akili. Rama. Kalambe wantekere mboga ntambira kwa mutako kisuko uswasi. Hapa na mimi niko kwenye kitaa changu. Ekyo kogamba. Piga kelele tuone kama kuna mtu atakuja kukusaidia hapa. Pale mbunge piga kelele wafuta pangia zako akikuja ungekucha wangenichangia wanipige nikakimbia. Ukajua mimi ni mwoga. Erombe nko hoteli. Haya, niambie kwanza nini maana ya kineka?
Yaani Kinega ni mtu mwenye akili duniani
Na mwenye mafuta mafuta.
na mwenye maono ya kimungu.
Na mafuta mafuta.
Tontoke mafuta ya nini?
Si ndo maana kinega.
Kwa mimi ni mafuta.
Si ndo alikuwa amemaanisha aliyokuita.
Ho ali ulikuwepo. Ulikuwepo. Na utachonda turumu mrango temengu. Niwacha ulimi. Nitaenda nichukue price nitafanya kitu kipayo ulimi wako. Sasa. Kachunkwere. Tuko boroho yongnisire mahesese. Yaani nimekuhurumia nimekupatia bado unaninyoshia hivi mdomo nataka nini?
Nyama.
Usipolisikana kitoko hata kikubwa suka lisikere sasa.
Kurwa leta sigara.
It's okay. Unajua umeniponza mpumbavu.
Unataka
Sigara.
sigara eh? Ulikuwa umeinunua.
Sasa umenitesa, umenifunga, umenipiga wewe.
Yono kihore.
Sasa unaleta hata sigara.
Hata mfungwa nataka kuhukumiwa huwa anaambiwa anaulizwa tukupe nini ule cha mara ya mwisho kwa huruma na kwa heshima ya kwa sigara utono.
Sigara nyumbani.
Wewe naye kuhusu bosi kukotiri sigara ye.
Penda kufuta sigara. Umekaa kibosi kabisa hapa. Kana tukurutahi.
Sasa wewe washi.
Unanikoromea.
Ah.
Unanikoromea.
Dogo dogo, nifungulie, mimi ni mfugaji, nitakuletea mbuzi.
Haya futa.
Kugawia mchungaji.
Ni nini huyu shetani mkubwa wa upumbavu wewe? Toka ushindwe katika jina la Mungu.
Na nyama.
Na nisoya tane. Niomba sigara nimekupa niambia na nyama. Manyone kihenye. Yaani una kiburi sana. Nataka kuondoka eh. Mwariko bekera kineka.
Huyo hapa.
Ni nani ulikuwa unaita kineka siku ile? Utarudia kuniita kineka?
Ah ah.
Ukiniona nchi hali unafanya nini?
Nakimbia.
Ukiona unafanya nini?
Nakimbia.
Unakimbia kwenda wapi? Ukiona nchi hali unafanya nini? Unanipa heshima yangu.
Nakimbia. Sawa.
Sawa? Usichuka rudia kuniita mimi ni nini?
Kinega.
Niwaambie na wafuta bangi wako wote kwamba mkulia hashiki?
Mtolea. Ai.
Mkulia hafanyeje?
Msamehe, ajue analofanya.
Mchungaji naye ni muongo, unachofanya uvute sigara na unafuta mboyo. Unasikia? Shika.
Imetosha. Kuja imetosha.
Nimesema nataka kuvuta sigara sasa.
Sio kwenda nyumbani kule.
Nataka muende nyumbani na waosha kwanza. Hapo mmeng'aa sasa, hata mkienda kwenu kazi nianze na wewe.
Njoo anze na mimi huku.
Wewe unumunyeri sisi.
Asante sana. Zawadi ziko nyingi sana. Special for you.
Wananiita Suke, Madili Town Daily. Oh. Yeah, hey, ah. Hey, hey. Oh. Huku kwetu fe hakuna, mtaa umeshindikana, uwe mtoto uwe mzima, mitusi kawaida, uchawi kutwa kulogana, ugomvi miksa kusutana, si kwetu hatujali, ukiwaza utajua mwenyewe. Hatulali mtani ya kupo shwari, kutwa polisi hatuna pisi, mwendo wa mateka tu. Si hatulali mtani ya kupo shwari, kutwa polisi hatuna pisi, mwendo wa mateka tu. Mimi nawaza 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 genge hilo likipita mtaani alishikiki. Genge hilo